Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapo tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, Mange wa Kimambi, Diamond Platnumz na GIGY Money. Baada tu ya ujumbe mrefu wa laka magazeti ya dada wa taifa kuja kufichua siri nzito ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na GIGY Money, Zuchu amekuja na kumjibu Mange wa Kimambi. Amedai ya kwamba ni uongo mtupu ambao ameuandika Mange Kimambi. Amedai chumba ambacho walitumia ni chumba cha Taia na huwa kinafungwa kama Taia akiwa hayupo, na funguo huwa anakaa nazo Mama Dangote tu. Sasa Zuchu amekuja na kumjibu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akiandika moja ya ujumbe mrefu kabisa, akianza kwa emoji za kucheka, akasema kwamba nilikuwa busy tu kidogo Mange Kimambi, ila kama kuna mtu anajua kutafuta kilaji kwa kupitia utunzi mzuri wa uongo basi ni wewe. Unaambiwa kama kuna mtu anajua kutafuta pesa, anajua kutafuta ulaji kwa utunzi wa uongo, kwa umbea wa uongo, basi ni Mange Kimambi. Hakuishia kuandika hivyo tu, akaja akaendelea na kusema ya kwamba sikulala hiyo siku, nilikuwa macho huko sebuleni, na sababu tulikuwa na mgeni ambaye nilikuwa ni lazima nikae naye, na hicho chumba cha chini ni cha Taia. Kaeka emoji za kucheka. Ni Taia mtoto wa Esma Platnumz ambaye Diamond Platnumz anamuita uncle. Asipokuwepo kinafungwa na funguo hukaa nazo mama, labda walienda kisimani, maana cha juu ni cha mama Dangote. Alafu Damange, mwanaume anayetaka MK kwa alikotoka kote akanase kwa Gigi. Huyu akanase kwa Gigi ana ladha gani ya tofauti? Akaendelea kusema kwamba mpenzi, pale wamegonga watu wazito, usimpe huu wangu huruka asiyokuwa nayo. Hakuna jipya kwenye hilo tendo. Kwa watu wanaomzunguka tu, akilitaka anaweza asile kwa furaha siku nzima. Eti Zuchu kapigana kumtoa Gigi, akaweka emoji za kucheka. Unaijua Zanzibar wewe vizuri? And by the way, me and the Gigi will good. Sijawahi hata kumpiga kibao, acha tu kugombana naye. Haitakuja kutokea siku Zuhura anapigana na mtu kisa mwanaume au yeyote yule. Awe yoyote yule. Leave me out from this fake shit, maana mpaka ifike stage anapigana ujue huyo ni wangu. Unakwambia Zuhura haitakuja itokee siku namwona Zuchu anapigana na mwanaume. Haitakuja, hautawahi kumwona. Na siku ikitokea Zuhura anapigana na mwanaume, basi jua kabisa huyo ni wa kwake. Moja ya ujumbe ambao Zuhura ameweza kuandika baada tu ya maneno mengi sana kuzungumzwa, wakisema ya kwamba Zuchu sijui siku hiyo alilala, Diamond Platnumz akafanya ya kwake. Mambo kwa kweli ni mengi yalizungumzwa kuhusiana na hiki kitu. Je, wewe unazungumziaje issue hii ambayo imeibuka kuhusu GIGY Money, Diamond Platnumz na Zuhura? Maoni ni mengi kweli kweli, kila mmoja ameandika maoni yake. Hebu acha tupitie maoni baadhi ambayo tutayafikia kwa haraka zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mtu ulikanwa hadi Netflix na bado unang'ang'ania tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna mtu alikomenti huyu ni king'ang'anizi kama sika ya asubuhi. Oh. Lakini nakupenda hani, wewe unanitesa, kaeka emoji za kucheka, onana na Bugatti kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na kaimba nakupenda hani, we unanitesa. Nimeamka kukojoa, nilisema msimchambe Mange jamani. Insta ni pamoto kweli kweli. Sasa Kazuchu sio bora kangekaa kimya tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilichogundua Mondi hakuachi, ukichoka ondoka mwenyewe, ila kama bado upo yeye anapita tu. Mange, I love you so much, wewe ndo unanifanya nijue umbea mpaka Mamaangu anakulaani. Anakwambia Mange, I love you so much. Wewe ndo unanifanya ni ujue umbea mpaka mama yangu anakulaani. Akaweka emoji za kucheka. Bora kupambana na wanyama pori huku Serengeti, sio Mange Kimambi, huyu kashindikana. Unaambiwa bora upambane na Mange Kimambi, bora upambane na wanyama huko Serengeti, sio Mange Kimambi. Dada wa taifa ameshindikana, huyu ndo mbea wa taifa. Lakini huyu hapa akasema kwamba heri nikose kula kuliko wifi wa Kenya, mmelala kweli kweli. Lakini huyu hapa Mange Kimambi, GIGY kakuogopa ndo maana kaanza kumkandamiza Zuchu, lakini yeye usimwache hivyo hivyo na mdomo wake na domo lake lile jamani. Mambo ni mengi kweli kweli. Insta ni pamoto leo do, kila mtu ana enjoy kweli kweli. Andika maoni yako hapo chini na sisi tutaletea kila kitu ambacho kinaendelea kujiri huko.